Kwa mara nyingine tena, Gigy Money amelililia Baraza la Sanaa la Taifa BASATA akilitaka limfungulie kwa sababu anahisi kama vile hakutendewa haki ama alionewa. Kupitia Instagram katika post ambayo ameweka na kuifuta muda mfupi baadaye, Gigy Money ameandika, "This needs to be serious. Hebu angalieni adhabu nilionayo mimi na makelele nayopiga kila siku ya kuomba kufunguliwa. Angalia Diamond alifungiwa kisa tu amenipa show mimi. Ruti amekaa jela na adhabu pia. Mimi pia nimefungiwa. Eti kisa nguo inafanana na rangi ya ngozi. Mimi nawaita kwa majina BASATA, BASATA, BASATA. Utamaduni upi tunaoupigania? Kumbe kuna haki ya kuwa mtupu. Mbona mimi sijapata? Mbona mimi mnaniita kila siku masimu ya kujirekebisha daily? Vipi hili swala ambalo linaumiza wengi na kututisha sisi wenye watoto? Na tupo kwenye game, hatuna matunda tuliyoyapata zaidi ya fedheha na kuonekana na haribu nchi na muziki. Okay, iwe mwisho. Na pia nataka kujua uchi na utupu ni mwanamke ila mwanaume ni umbile au? Kwa nini mimi hamkunipa onyo? Japo nilikuja hadi kwenye ofisi na nguo ya show pia, lakini nilipotoka tu hapo nikaambulia bear." Ameandika bar, si anamaanisha nini, ambayo iliharibu akili yangu. Ni kwangu haipo sawa, naumia hafu kama mbwai mbwai tu. Amewataja kwa majina wahusika hawa wa BASATA na kusema mnayaona haya au ndio mimi tu nazingua nchi? Yaani mimi ndio nachafua bendera? Kama vipi haki iwe sawa, sio wao hamuwaoni, mimi ndio mmenivalia miwani. This is not fair. Kwa hiyo amelalamika, anahisi kwamba kuna wasanii na anazungumzia hivi karibuni kina Harmonize na wengine ambao wao BASATA halijawapa adhabu yoyote, lakini yeye alipewa adhabu kubwa kufungiwa kwa miezi 6. Kwa hiyo nahisi pamoja na kubembeleza kote kuwaomba radhi wamsamehe, lakini bado wamemwekea ngumu. Kwa hiyo amelalamika akitaka wamuonee imani vile vile kwa sababu inamwathiri, na kiukweli kwa msanii kufungiwa kipindi cha miezi 6 ni adhabu kubwa na unakuwa unapata hasara kubwa sana. Kwa hiyo amewaomba waangalie kwa mara nyingine tena, na hii imekuja ambapo baadhi ya wasanii wakiwemo wakazi wakisema hivyo hivyo pia kwamba ni muda sasa Gigy Money vile vile akaruhusiwa kuendelea kufanya sanaa ikiwemo kufanya show kwa sababu ni mama na mwanaye anamtegemea na vitu kama hivyo. Na ndio maana naye vile vile ameamua kuandika hili. Well, tusubiri tuone kama watamfikiria na kumpa msamaha kama vile ambavyo iliwahi kutokea pia kwa Rosa Ree ambaye yeye vile vile alifungiwa miezi 6 lakini walimsamehe. Mtazamo wako ni upi? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.